Hii ni Mega Morning. Mega.
Anza nalo ile.
Ndio gazeti ambalo naanza nalo.
Sawa.
Ukisikia
Kicheko hicho. Maumivu. Si ndio au?
Wameandika Mwananchi. Kicheko maumivu. Marufuku shule za bweni kwa watoto.
Jana niliona imeandikwa pia.
Jana ndio.
Basi ili jambo liko serious.
Imepigiliwa msumari.
Ili jambo lipo serious.
Yes. Wakati serikali ikitoa waraka kuzuia watoto wadogo kukaa bweni, wadau wamekuja na mtazamo tofauti, wengine wakipongeza hatua hiyo. Watoto kukosa mapenzi kwa wazazi na jamaa zao kwa tajwa kuchangia. Nilikwambia kuna watu wanapeleka watoto wadogo kweli kweli.
Hivi ni kwa nini? Ni kazi
Muda mwingine ni kazi, muda mwingine ni uvivu wa kulea. Yaani yote yanawezekana.
Yale majukumu.
Ehe.
Mtu anaona kuliko nile peleka daycare.
Analipa. Mtoto mwaka mmoja rafiki yangu.
Na siku hizi daycare za kutosha ziko hivi.
Mtoto mwaka mmoja pelekwa huko, mzazi analipa. Aonane naye kabisa. Kwa hiyo kuna namna yale mapenzi ya wazazi na jamaa zao yanapotea.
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 Na huku kwenye issue ya maadili vipi?
Kwamba shuleni tutakuwa na maadili ya hovyo.
Nimeuliza kwamba akiwa anatoka anaenda shule anarudi nyumbani. Kuna tofauti na akiwepo shule.
Sasa Hapo awali walikuwepo wanaruhusiwa kuanzia chekechea. Sasa hivi Sasa unabisha nini?
Chekechea? Chekechea bwana kitoto kidogo sana bwana.
Sasa ndio nakwambia, kwani ulikuwa unasema mwaka mmoja ulifikiria nini? Darasa la ngapi ulifikiria? La saba. Sasa hivi sasa hii sheria sasa hivi kuanzia darasa la 5, maana mpaka la 4 haruhusiwi kwenda bodi.
Chekechea si katoto kabisa hata kaongei. Aweke kuanzia la 7.
Wameweka kuanzia la 5.
Wangeweka kuanzia la 7.
Bodi kuanzia darasa la 5. Zamani chekechea walikuwa wanaruhusiwa
Kitoto kidogo kabisa hivi.
Kuanzia chekechea mpaka darasa la kuendelea.
Kuanzia chekechea na kuendelea.
Sasa hivi ndo inatakiwa kuanzia darasa la 5 ndo akae boarding.
Nasema chekechea kadogo sana.
Sasa huyu bwana Philip Mulugo akauliza. Kwanza akahoji ili swala takiwa likae lishirikishe wazazi. Alafu nao watoe maamuzi.
Kwamba kuna baadhi ya wazazi huenda hawajaridhia.
Kwa sababu kuna wengine inasemekana walilipa ada ya mwaka.
Warudishiwe hela. Warudishiwe.
Ishaingia kwenye matumizi.
Matumizi sasa watu watafanya. Basi waingize kwenye matumizi mengine.
Sasa wewe
kama kuna hela ya mlinzi ikatwe huko huko. Yaani itumike kama ile iliyotoka ilikuwa ni ya hosteli.
Famasiara.
Nini hostel? Inaitwa ni hostel. Boarding. Ndivyo. Ikatwe huko. Hata kama alilipa kiasi labda kinazidi. Yaani waangalie namna ya kupiga hizo hesabu.
Wacha niendelee bwana.
Sawa.
Samia kumfutia kesi Lema gumzo. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais alisema ameniambia mama anataka kurudi. Nikamwambia rudi, akasema nina kesi. Nikamwambia nazifuta rudi, na amerudi tuimarishe siasa.
Hapo umemnukuu mama.
Nimemnukuu mama. Na mwamba naye alisema
Nilimsikia mama. Ni kweli alisema.
Ni kweli alimwambia anataka kurudi, wamemfungulia kesi akamfutia, anamshukuru
Lema sasa. Amemshukuru mama Lema.
Na Lema akasema kuna watu wengine nao wana kesi lakini hawana uwezo wa kumfikia. Lema kama Lema.
Hivi hizi kesi walipewa au?
Na nani?
Sasa yani imekuwaje kwaje?
Wewe umesema amepewa na nani? Na nani
Sasa alikuwa na wasiwasi tena wa kesi ya nini?
Nani kampa?
Yeye nataka nijue.
Umesema amepewa na nani?
Ana kesi kuhusu nini?
Hayo inaonekana unajua mambo mengi sana.
Mimi sijui.
Amepewa na nani kesi uliyosema amepewa?
Kesi kuhusu nini?
Wewe si umesema amepewa kesi. Mimi nimekwambia Lema akasema mama angalia na wengine kwa sababu wengine hawana uwezo wa kumfikia. Wewe ukasema itakuwa amepewa. Kapewa na nani?
Si amefutiwa sasa.
Alipewa na nani?
Sasa kama kesi imefutwa maana yake Imetokea wapi?
Wewe si ndio umeniambia pakapewa? Akapewa na nani? Unajua kuna vitu unaweza kuwa unavijua alafu unakaa kimya.
Imetokea wapi kesi?
Hebu tusaidie.
Mtu hawezi kuwa na kesi tu hivi hivi.
Kwa hiyo amepewa, una uhakika? Nani aliyempa kesi?
Ngoja nielewa. Nimesema kama amefutiwa kesi.
Kwa hiyo amepewa. Kwa hiyo alipewa.
Alipewa na nani hiyo kesi? Au ilikuwa kuhusu nini?
Wewe umesema alipewa?
Sijasema amepewa. Afu siniweke maneno mdomoni. Sawa. Kama alikuwa na kesi, ni kuhusu nini?
Unaogopa gari ndondo Naogopa ugali ndondo.
Umenielewa?
Kuja kutembelea pale sijui Ijumaa.
Kesi kuhusu nini?
Kwa mpole.
Kama amefutiwa sawa. Hamna mtu ambaye afurahi kufutiwa kesi.
Lakini hujui kama kuna mtu aliyempa, si ndio?
Mimi nimeuliza tu.
Da.
Kama kesi imefutwa manake lazima ujiulize maswali hapo.
TLP ngoma nzito, rushwa yatajwa kuvuruga uchaguzi. Unajua bado hajampata mwenyekiti tokea bwana Lyatonga Mrema aweze kufariki. TLP.
Upo serious?
Tanzania Labour Party. Bwana enzi zile miaka 90, 95 bwana alitikisa kweli kweli ni uchaguzi. Jina langu Temi hapo anashangaa miaka hiyo watu nakaa tunagombea, unaenda kusikiliza mgombea anavyojinadi.
Achana tena.
Bwana mdogo hata haelewi.
Hajui kinachoendelea.
Miaka hiyo bwana alikuwa na umati kweli kweli. Kuna habari picha hapa. Wanawake jasiri walobebwa na elimu.
Wapambanaji.
Wapambanaji. Kesho ni siku ya wanawake duniani bwana. Kwa hiyo nchi nyingi zinaungana, umeona kuadhimisha siku hiyo ambayo aghalabu inatumika kama ni jukwaa la kuthaminisha wanawake na kuthamini maendeleo yao katika nyanja mbalimbali. Mambo ya aghalabu bwana.
Mara chache.
Bwana, siri ruzuku ya Chadema kina Mdee waachwa. Sasa sakata lao bado linaendelea lile.
Sema siku hizi limepoa.
Linaendelea. Kwa Chadema walisitisha kuwahoji wabunge watatu miongoni mwa 19 waliofukuzwa kwenye chama hicho. Umeona Baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama hicho wataanza kuhojiwa Machi 9 na 10 bwana mzee. Aking'ang'ania chama sana. Sakata lao kama la Faisal na Yanga hivi.
Yes.
Mvutano ule.
Mvutano kweli kweli ndugu yangu.
Naona wanaonekana kwenye habari picha hapa baadhi ya wabunge wa viti maalum ambao walifukuzwa wanachama na Chadema wakijadili jambo na wakili wao. Umeona? Wakili anaitwa Ipilinga Panya huyu. Mahakama ya Kuu Dar es Salaam kule. Bwana mzee,
Ndio.
Nimemaliza, endelea kuwataja wale ambao wanahisi wamesingiziwa.
Bwana, wacha nisome taarifa. Gazeti la Nipashe hapa. Mwanga wa Jamii ukurasa wa 17. Kuna taarifa imechapishwa huko. Utaenda kuisoma, alafu tutaangalia na sisi kama tunaweza kufuatilia hapa. Namna gani ya kuweza kupata ufafanuzi madini hapo.
Mwaga.
Ukurasa wa 17 umeandika Mwananchi, Nipashe.
Ndio. Yes.
Nipashe Mwanga wa Jamii. Daktari bingwa.
Ngoja kwanza. Hiyo taarifa imekushtua nini mpaka unachanganyikiwa? Au
Wacha nianze nayo hii. Haijanishtua.
Daktari?
Ukurasa wa 17.
Ndio.
Daktari bingwa asema wapenda ngono wanakufa mapema zaidi.
Pole yao.
Daktari bingwa. Sio daktari tu. Ni daktari bingwa.
Poleni.
Wapenda ngono wanakufa mapema zaidi.
Poleni.
Na nani?
Yaani pole yao. Pole yao.
Afu wewe unamalizia vitu.
Pole yao wao.
Ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Nipashe.
Utaki niwape pole?
Bwana, inabidi ucheki nayo hii.
Sasa hiyo nitaicheki habari picha au dada au nani au ndo daktari wewe, sijaelewa.
Sijaelewa hata mimi.
Bina ngono afu kwa mtu pale.
Hii habari picha hii. Sijaelewa. Ile imechapishwa taarifa na ile gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ngono. Shauri yenu. Watakufa.
Wanapenda ngono
Mapema. Gazeti la Nipashe kwa mujibu wa daktari bingwa. Marufuku bweni watoto chini ya darasa la 5. Muziki na video, gari la shule.
Magari ya shule.
Kwamba hairuhusiwi. Kumbe ana sound.
Zinaita huko za kina Zuchu kwenye gari ya shule.
Kwi, kwi, kwi.
Kwi, kwi.
Mtoto arudi nyumbani kwi, kwi, kwi.
Badala ya kujua algebra sijui nini.
Iko kwi, kwi, kwi tu.
Iko kwi, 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 kwi. Afu kuna wengine wanafika mbali yanakuwa na yana TV.
Bwana. Kwa hiyo kwi, kwi, kwi wanaiona kabisa kwenye TV.
Mtoto anaona wewe nani pita huku. Wewe unafikiri mtoto anajifunza nini?